Naam, ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki wanazidi kumiminika, wanazidi kuingia na wanazidi kuongezeka kabisa kwa ajili ya kushuhudia mchezo mkubwa kabisa, mchezo wa ligi kuu ya NBC. Wenyewe wanaita ni dabi ya Mzizima. Nipo na shabiki wa Yanga hapa, amepigilia miwani yake safi kabisa na uzi wake wa kijani, moja kati ya nyuzi bora kabisa kwa kuzinduliwa na klabu ya Yanga msimu huu. Bwana vipi?
Bwana safi kama kawa kama kawaida.
Kama kawaida.
Kwanza kwa majina naitwa Sipi Yanga au mtoto wa Jangwani. Ya tumekuja kwenye timu yetu kuja kuipa sapoti ili tuweze kupata pointi tatu muhimu. Maana hii mechi ya leo ni mechi ya muhimu sana, imradi tushinde. Mechi ya leo lazima inatakiwa tushinde ili tumpiko ambaye anayeongoza kwa muda pale kileleni, tuongoze sisi wale wenyewe ambao tunaongoza kila siku.
Azam FC wanaonekana wamejipanga sana kuelekea katika mchezo huu mara baada ya kuwafunga mara mbili mfululizo katika mechi zilizopita. Pengine huoni kwamba hii inaweza ikawa hatari kwenu kwamba wenyewe wapinzani wenu wanakuja kwa hasira kali?
Ya kwanza kwa game ya leo Azam watakuja kwa kukamia game. Ya kuna kina Feitoto, kuna kina yani Kibangala kule washatoka Yanga. Hii game ya leo watakuja kucheza, watakuja kwa kukamia. Sasa kukamia kwao ndio tutawafunga sisi kiulaini ili tuweze kupata pointi tatu. Najua Azam sasa hivi kidogo usajili wa msimu huu amesajili vizuri na wachezaji wazuri, lakini kwa sisi kama Yanga leo kidogo watu wache, tuna jambo letu. Pointi tatu lazima tutachukua ili tuweze kuongoza ligi.
Hao ndio yale ya Mayele alisema kwamba Azam FC wanapania sana mechi za Yanga.
Yeah, of course hata kama ukiangalia game iliyopita tuliocheza nao Tanga ngao ya jamii ile pale, nadhani uliona wewe mwenyewe kilichotokea. Ya, lakini alivyoingia tu Msonda kawatosha goli moja, tumewatoa. Tumekuja kucheza na Simba, ingawaje tu kwa Simba naye kachukua papatu papatu, lakini Azam kama Azam kwa kweli kwa rekodi kwa mechi mbili tatu za nyuma hizi hapa tunamuonea, tunamgaragaza. Anakuja kwa kukamia, lakini tunampa kichapo, anatulia. Hata msemaji wao nani Ali Kamwe, hata alikuwa anahojiwa na waandishi wa habari anaongea kabisa kwamba anajitutumua kwamba Azam tuko vizuri, Yanga tutawapiga, lakini yeye mwenyewe ukimuuliza yuko peke yake anakuambia kabisa kwamba Yanga sasa hivi ni timu ambayo inayotisha sana. Ya, mimi na imani na timu yangu kwa sasa hivi ipo vizuri. Ya, tuna sasa hivi sasa ukiachana na Yanga ya msimu uliopita, sasa hivi ni Yanga ambayo ukitaka magoli kila sehemu anatoka magoli, kwenye kiungo magoli yanapatikana, mawinga wanafunga, mabeki wanafunga. Yaani sasa hivi kinachobaki tu hadi golikipa atakuwepo anakuja kufunga na Diarra.
Bwana, mpo ugenini, mpo nyumbani kwenye mechi ya leo. Uwanja wa Benjamin Mkapa haujautumia muda mrefu sana, mara nyingi mmetumia uwanja wa Azam kule. Leo mnaingia kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Pengine hii kisaikolojia nyie mashabiki mmeweka nini kichwani mwenu? Uwanja utajaa kweli kwa unavyotazama, japo bado ni mapema, lakini pia wachezaji pia naongezea kitu gani kwenye uwanja wa nyumbani?
Kwanza ukisema hivyo ndugu mwandishi wa habari, wakati natoka nyumbani kuna mabasi kama 18. So hivi vibasi vidadaa vya mjini hivi ni yale mabasi yale ya mkoani. Mabasi 18 yanakuja huku. Mimi nimetokea zangu Gongo la Mboto. Mimi kuja huku yanakuja na washabiki.
Yanakujaje kujaje?
Yaani yale mabasi yana washabiki, amebeba washabiki wanakuja uwanjani. Na ukiongelea kwamba uwanja wa Taifa kwamba sisi sisi ni wageni, uwanja wa Taifa huu ndio uwanja wetu sasa, huu wa nyumbani. Ule wa Chamanzi ule, ingawaje tunasema kwamba Yanga ikicheza sasa hivi uwanja wote ule inapata matokeo. Lakini kwa uwanja huu hapa kwa leo na imani kabisa kwamba leo kwanza ukiachana na hilo swala, leo ndo tumekuja kuzindua uwanja sasa sisi leo.
Sio walizindua wenzenu bwana kwenye mechi ya AFL.
Nakwambieje, leo ndo tumekuja kuzindua sisi Yanga sasa.
Sio ulizindua Ijumaa bwana.
Ya, unajua siku zote lazima kuna nini, kuna trailer. Ya, juzi ilikuwa ni trailer.
Trailer kahudhuria rais wa FIFA.
Hizo ni trailer. Juzi ilikuwa trailer, leo ndo picha kamili sasa. Leo ndo tumekuja kuzindua wenye uwanja wao ndo leo sasa ambao tumechangia hadi uwanja marekebisho. Ndo Yanga tumekuja kuzindua leo, ndo mechi ya kimataifa ndo hii hapa. Wewe baadaye muda saa 12 game, saa 12:30 game inaanza, kaa kwenye runinga yako, angalia uwanja utakavyotapika. Mpaka sasa hivi bado sijaingia, lakini nasikia uwanja ushaanza kuinama upande upande, sasa hivi ushaanza kuonesha
Bwana, hebu subiri kwanza. Amesema Yanga amechangia nini hapa? Waziri anasema amechangia friji na TV kule.
Umeona bwana, kwa Yanga kama Yanga timu kubwa utachangiaje friji na TV? Friji na TV anaweza akachangia hata nani muuza karanga. Wewe timu kubwa unajisifia kabisa, unatoka mbele za media unaanza kujisifu kwamba umechangia nini friji na nini na TV. Umeona ni kitu ambacho na sabufa, umeona.
Na sabufa.
Lakini sisi Yanga kama Yanga hatuwezi kujitapa kwa staili hiyo hapo hiyo. Sisi tumeweka mpunga wa kutosha. Unavyoona uwanja umependeza kwa staili hiyo pale. Sasa hivi kuna mambo mbalimbali uwanja wa Taifa. Ni mkono wa Yanga ule, sema Yanga sisi hatujitangazi. Umeona bwana?
Kwamba Yanga ametoa vitu vingi zaidi ile hamtaki kujitangaza.
Na siku zote mtu ambaye hajitangazi ndo bosi, lakini ukiona mtu anajitangaza sana Huyo ni mtu wa kuungaunga, lakini sisi Yanga sasa hivi tuko vizuri kwa kweli, kusema ukweli. Ya, hata mtu anayeangalia Yanga ikiwa inacheza sasa hivi anaburudika, ana enjoy mpira. Tupo vizuri sana ukiachana mambo tu ya fitina fitina, lakini Yanga sasa hivi tuko vizuri. Ni raundi ya leo, raundi ya 6, tumecheza mechi 5, tumepoteza mechi 1. Mpaka sasa hivi tuna pointi 12. Ya, game ya leo tukishinda ina maana tutafikisha pointi 15. Kwa hiyo mechi ya IF tuliteleza tukafungwa, na sio kuteleza, mpira wa miguu ndo ulivyo. Ya, huwezi si kila siku unashinda unashinda, ipo siku na wewe utafungwa pia. Ndio matokeo ya mpira jinsi yalivyo. Lakini kwa game ya leo lazima nani wachezaji wetu wajitahidi, wapambane, waweze kupata pointi 3 ili tuweze kupanda juu zaidi, kwa sababu mechi ya leo tukitoka sare au tukifungwa itakuwa ni mbaya zaidi kwetu.
Bwana, wakati tunaendelea nyinyi hapa NBC itaendelea hii leo mkiwakaribisha Azam FC. Wenzenu bwana hapo Misri kule wakiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya AFL. Unawaambia nini?
Ya, cha kwanza cha kuambia kama watani, kwa kweli kwa game ile pale naweza nikasema kwamba imeisha, japokuwa kwamba yale mashindano wakati yameanza walikuwa hawajatoa kanuni kamili kwamba kuna magoli ya nyumbani au ya ugenini, kwa sababu leo nimepata taarifa wanasema kwamba hamna cha magoli ya ugenini wala ya nyumbani. Umeona, kwa mfano kama game ambayo iliyochezwa hapa imetoka 2-2, kwa hiyo ina maana ni ngoma kama draw. Umeona bwana, lakini hata kama ikiwa ni hivyo, Al Ahly aweza akakubali Simba achukue amtoe. Umeona, ni kitu ambacho hakiwezekana. Alafu kicheki Al Ahly yupo wapi? Yupo nyumbani kwake Misri, ana mashabiki wake pale. Umeona, kwa hiyo ni kitu ambacho ni kigumu. Hata kama ukiangalia kweli mechi ya juzi hapa Taifa hapa, tuseme tu kwamba Simba alikuwa na abati au sio, naweza nikasema sio huyo wametumia mganga gani, kwa sababu ile game wangekufa hata 5 Simba. Angalia kipindi cha kwanza, umeona Simba alivyokoswa koswa goli kama 4 kipindi cha kwanza, sio amepata sio babu gani kawasaidia saidia, umeona, lakini matokeo yalivyotokea ndio hivyo. Lakini game ya kesho, mimi Simba 100% angaje simwombei mtani mabaya, kwa sababu unaona kabisa kwamba hii shilingi inazama kwenye maji. Hata kama ukisema kwamba unajipapatua kwamba unamwombea mtani kwamba atoboe kwenye ile mechi, inakuwa ni vigumu, kwa sababu ile timu anayocheza nao ipo vizuri, na hayo mashindano ingawaje Ulaya kule yale mashindano wameyakataa. Umeona, hata sisi wenyewe Yanga tulijaribu kupigiwa viongozi wetu wakakataa kwamba kama haya mashindano yamekataliwa Ulaya naletwa Afrika, na sisi Yanga hatutaki, na ndio maana hatujashiriki.
Mwakani timu 24 bwana, Yanga inaweza ikawepo pia.
Na hata mwakani ikiwezekana hata Yanga anaweza asishiriki kwa sababu hayo mashindano yamekataliwa Ulaya. Umeona, ina maana wenzetu ni wajanja zaidi, washaendelea. Mashindano kama yale pao wameona kwamba hayafai, tumeletewa sisi Afrika huku ndio nani. Yes.
Bwana, pamoja sana. Naam, huyo ni shabiki wa klabu ya Yanga akiwa anazungumzia mchezo wa leo ambavyo anautazama, lakini kubwa zaidi ametoa neno kuelekea katika mchezo wa kesho wa AFL ambapo Simba watakaribishwa kule na Al Ahly ya nchini Misri wakiwa wanamalizia mchezo wao wa pili, kama watafuzu au watakuwa wametolewa. Katika mchezo wa kwanza hapa Simba walitoa sare ya 2-2 dhidi ya Al Ahly. Mimi naitwa Messi Eliud.